Au matatu. Moja, of course, kutambulisha jezi, lakini pili kutambulisha wachezaji ambao tumewasajili, na tatu kucheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo baada ya pale sasa shughuli nyingine zitaenda. Nimezungumzia usajili kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, mimi pamoja na kocha wangu wa miaka 40, lakini tumesajili kulingana na matakwa ya nani? Ya mwalimu. Na nadhani he is extremely happy. Nadhani yuko ana raha sasa hizi kwa sababu wale wote aliowataka, wale wa nje aliowataka wote kwa matakwa yake mwenyewe amewapata. Wale wote wa ndani aliowataka kwa matakwa yake mwenyewe wapya amewapata. Kwa hiyo na ameshatumia tayari program ya mazoezi alituma kama siku 3 zilizopita, na nataka ianze lini, ianzeje na yawe wapi. Kwa hiyo sisi kama management sasa hivi ndio tunahangaika kutekeleza hayo mahitaji yake, na tuna imani ilikuwa kwamba ataanza mwalimu msaidizi kama angekuwa ameendelea, lakini naona hali ilivyo ina maana tutaanza naye kwa sababu na wenzetu kwenda kupoteza mechi mbili kama sisi. Nadhani tuishie hapo.
Sawa. Ngoja mwenyekiti ajibu.
Tuna jitihada za maeneo manne. Moja ni kutoka Morocco, mbili ni kutoka Egypt, tatu kutoka Misri na nne ni Guinea. Yaani timu zitatoka maeneo hayo. Aidha ni Morocco au ni Egypt au Afrika Kusini au Guinea.
Sawa, matamshi tu lakini imeeleweka. Ah, swali lingine?
Yeah.
Devi,
Hapo alisema kwamba majina ambayo walikuwa wameorodheshwa na kocha kama tayari yameshatimia. Inamaanisha kwamba usajili ambao tulikuwa tunaona unaendelea ndio umefika mwisho. Yaani hakuna tena usajili mwingine.
Umemwelewa vizuri?
Nimemwelewa. Yaani usajili kulingana na mahitaji ya mwalimu aliyotaka waje wapya.
Na wale ambao tumeonaona wale.
Umeona namna gani, si ndio?
Kwenye kurasa zenu, kwa mfano kama Instagram wanakuja
Ah, umeona watu watatu.
Sasa si ndio hizo ambazo watu wanaandika tu wenyewe. Wanaandika tu. Lakini kikubwa ni kwamba wale aliowahitaji tumejitahidi tulivyoweza kumpatia kama alivyowahitaji wale wa nje na wale wa ndani. Na yeye mwenyewe anashiriki. Yeye mwenyewe anashiriki. Sasa nyingine tutamtuma yeye mwenyewe, hebu malizia mazungumzo hayo. Kwa hiyo na kiongozi wetu mmoja amekwenda Cairo, wako na mwalimu. Kwa hiyo kila kitu nadhani kinaenda tulivyokusudia.
Wengine umewaona kwenye mitandao, kwenye social media.
Hapo hapo wapi?
Kwenye usajili, kwenye wiki, kwenye wiki ya mwananchi.
Ngoja. Ngoja, ngoja taratibu jamani, ngojeni basi. Mmewaona kwenye social media ndio. Wengine tarehe 27. Sasa tumalize wote hapa. Maana msema tambulisha wengine kule.
Mwenyekiti,
Ndio. Ndio.
Mwenyekiti kwema.
Ndio, salama tu.